Halmashauri saba, kwa maana ya kwamba kuna halmashauri za miji, halmashauri za majiji na halmashauri za wilaya. Lakini tulichokifanya ni katika kila halmashauri ambayo tulifika, tuliweza kutembelea kituo kimoja cha kutolea huduma za afya au zahanati. Lakini pili, tulienda katika shule za msingi, baadhi ya shule za msingi na sekondari, lakini pia tulienda katika ofisi za halmashauri husika. Kwa hiyo wakati utafutaji wa taarifa tulianza kwenye halmashauri kuangalia mbao za matangazo kuna taarifa gani, na baada ya hapo tukaenda sasa katika vituo vya kutolea huduma kwa maana ya shule pamoja na vituo vya afya katika kila halmashauri ambayo tuliangalia. Upatikanaji wa nyaraka muhimu, tuliona kwanza kuzipata tu hizi nyaraka kuna changamoto kubwa, ambapo mwananchi unaweza ukaenda kwenye halmashauri ukaomba kupewa hizi taarifa, lakini watendaji wakawa na wasiwasi, pengine unataka ukazifanyie nini, kitu ambacho ni kinaendana au kinakinzana na sheria ya upatikanaji wa sheria ya haki ya upatikanaji wa taarifa. Kwa hivyo tunadhani kitu ambacho kinaweza kufanyika ni kwa halmashauri zenyewe kwanza kutoa taarifa zao katika mbao zao za matangazo, lakini pili hata katika vituo vya kutolea huduma taarifa hizi za bajeti ziweze kuwapo. Mfano, kama mimi ni mwananchi na ninajua zahanati iliyopo katika kijiji changu inatekeleza mradi fulani au imepewa bajeti fulani, basi nikienda kwenye mbao za matangazo ingekuwa ni vyema nikaona kwamba zahanati yetu imetengewa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya madawa, kiasi fulani kwa ajili ya kuboresha huduma na vitu kama hivyo. Hii itasaidia wananchi kuweza kuzisimamia halmashauri zao na kuwajibisha watendaji na hivyo kukuza mchakato mzima wa maendeleo.
Stella Sasita ni mchumi, niko idara ya serikali za mitaa TAMISEMI na niko kwenye programu ya fursa na vikwazo kwa maendeleo ambayo inafahamika kama Improved Land ODA. Na leo kipekee tumeshirikishwa na watu wa Sikika kuhudhuria katika uzinduzi wa utafiti wao wa uwazi na uwajibikaji wa mwananchi katika masuala mazima ya bajeti. Sisi kwetu TAMISEMI ni fursa njema kuona ni namna gani wananchi wanashiriki na wanawajibika vipi katika masuala mazima ya bajeti na wanatumia vipi hizo taarifa. Lakini pia pamoja na hayo, sisi TAMISEMI kwa sababu tunatekeleza programu ya fursa na vikwazo kwa maendeleo, ni fursa nyingine ya kujua na kujifunza kwamba kule chini jamii imehamasika kwa namna gani kuhusu masuala mazima ya upangaji mipango na bajeti. Kwa sababu hii programu inalenga kuhamasisha jamii iweze kujitambua, iweze kuainisha ni nini changamoto zao. Sasa katika kujitambua uweze kuzungumza nje pia ya bajeti, kwa sababu tunatamani wananchi waweze kupanga mipango yao wenyewe, waweze kuitekeleza na mwisho wa siku waweze kufanya tathmini. Kwa hiyo ni fursa njema kwetu sisi na tumekuja kusikiliza taarifa na observation nzima ya utafiti ili mwisho wa siku tuweze kuifanyia kazi. Asante.